Kitu cha kwanza ambacho unapotaka kurudisha nyota ni kama kanuni ambayo unabidi uifanye, yaani maombi ambayo unatakiwa uyafanye kabla ya kurudisha nyota. Aidha unataka kufanya maombi kurudisha nyota ambayo imeibiwa, kwa sababu nyota inaweza kuibiwa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22 inazungumza, inasema hivi: watu wangu ni watu walioibiwa na wamefichwa katika mashimo. Ina maana hivi, kumbe kuna mashimo ambayo yapo mtu anaweza kafichwa. Lakini sasa nataka nikufundishe kanuni maalum ambayo inaweza kukusaidia mtu unapotaka kuanza kufanya maombi ya kurudisha nyota. Kitu cha kwanza ili uweze kufanikiwa kurejesha nyota, kuna kitu kinaitwa toba. Hili ni jambo la msingi msingi sana. Na hili jambo watu wengi kwa sababu ya kulipuuza wamekuwa hawawezi kurudisha lile jambo ambalo wanalitaka. Na ndio maana watu wengi huwa wanasema tumeomba lakini hatujawahi kuona matunda, kwa sababu ya maovu walionayo na kwa sababu ya dhambi ambazo zimekuwa zikifanywa mara kwa mara. Badilika ndo kanuni.